Na Ntambalele, na tunayemwona hapa anaitwa kaka yetu Sadiki. Sadiki mkazi wa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Buguruni, kituo ni BAHARESA. Natoa rai kwa watu wote tufike kwa kaka Sadiki. Sio kwamba kila wakati hawa watu watahitaji pesa zetu, lakini kuna wakati wanahitaji tu upendo wetu, kutuona tukikaa nao, tukiwapa matumaini na hata kushikana nao mikono kwa kuonyesha bado tunawajali na kuwahitaji katika jamii hii ya Tanzania. Ndugu zangu, naomba rai na watoa rai na naomba ushirikiano wenu kwa namna moja ama nyingine. Tusimame na kaka Sadiki, tusimame tuipambanie afya yake. Kuna wakati mwingine hatuwezi sisi peke yetu, lazima tupate mtu, na si kwenye magonjwa tu, lakini hata kwenye maisha ya kawaida kuna wakati tunahitaji watu ambao watakaotufungulia milango na kutuonyesha huu ndio mlango sahihi, lakini pia tunahitaji watu ambao watakaotuonyesha hapa sio sahihi na tunahitaji upite hapa ili ufikie unapoenda. Hiyo ipo, na hichi ndicho kinachofanyika kwa sasa kwa kaka yetu Sadiki. Anahitaji sisi, anatuhitaji sisi tumuonyeshe wapi sahihi. Sasa hivi ni kama amezungukwa katika giza, chumba chenye giza ambacho hajui mlango sahihi ni upi, atokee wapi, na wala haoni mwanga wala ishara yoyote ya matumaini kwake. Lakini kwa umoja wetu, upendo wetu, Tanzania wetu, tunaweza tukapambana naye na tukamshika mkono na tukamwonyesha kwamba mlango ni huu, na naamini ataweza kusimama na kujumuika katika majukumu mengine ya kitaifa na familia yake kiujumla, kwa sababu yeye ni baba. Ana mzigo mzito sana wa kifamilia. Watoto wanamwangalia, lakini watafanyaje? Baba tayari yupo kitandani miaka 3. Baba si wa kutoka, baba si wa kusimama, baba wala si wa kukaa. Hebu niambie ndugu yangu, vipi siku moja itakapokufikia kwako au itafika kwangu? Kwa kweli Mungu ana sababu zake, na ndiyo maana hatuwezi wote tukakaa kitandani. Ni lazima wengine tutabaki tukitembea na tukipambana, na sisi ndio tutakuwa chachu au daraja la kuwainua hawa wenzetu waliokuwa kitandani kwa muda mrefu, na tutakuwa watu bora zaidi wa kuwaonyesha kwamba tusimame hapa na tuende hapa na utafika hapa na utasimama. Sisi ndio watu tutakaoamka na kusema pole, utapona, utasimama, usikate matumaini, pambana, meza dawa na utapona. Ndugu zangu, kaka yetu anatuhitaji sana kwa wakati huu mgumu kwake. Kama nilivyosimulia mwaka jana, wakati tunaenda tulikuwa tunamkuta na mke wake, lakini sasa hivi ninavyoongea tayari hata mke wake ameshaondoka. Kwa hiyo hapo tunavyomuona ndivyo alivyo hivyo hivyo. Ina maana ni mtihani, na hatuwezi kulaumu. Shida inauma, shida haivumiliki, lakini sisi Watanzania wenzie tutasimama naye na kuhakikisha anasimama, na yeye ataenda kuwa balozi bora wa kupambana na kuhamasisha utu katika jamii hii ya Tanzania. Ndugu zangu, tushikane mikono, mwenye 50, mwenye 100, mwenye 200, hata shilingi 5, basi tushirikiane, na naamini tutafanikisha kama tukisimama kwa umoja na upendo wa dhati kama Watanzania. Tushikane sana mikono ndugu zangu, hakuna anayejua kesho. Hata yeye pia alikuwa kama mimi na wewe, alikuwa akipambana kutupita hata mimi na wewe, lakini ona sasa yupo kitandani analia akiomba msaada wa kwako na wa kwangu, wa yule na yule kule. Tushikane mikono. Dunia ni siri, dunia yani maisha yana siri nyingi sana, lakini ili tuyaweze ni lazima tuwe na ushikamano wenye nguvu, upendo wa kweli wenye hisia ya dhati. Tushikane mikono na kusimama. Asanteni sana, lakini naomba niwaalike katika YouTube channel yetu ya Niokoe TV, kwa maana.